Nichukue nafasi hii kurekebisha mambo kadhaa ya watu ambao wanachukua video wakionyesha rais wa Tanzania, huyu si mwingine Mama Samia Suluhu Hassan akipigwa shindano ya COVID. Kuna video, ukiangalia hii video hapa inamuonyesha na kuna mtu ambaye anaongea kwamba amecheat,
Ndugu zangu wa Tanzania, naomba tuwe makini na hii video ambayo mama yetu anachanjwa. Ukiangalia hiyo sindano hapo, hiyo dada ameishika hiyo sindano, haijavuta dawa, na ndio maana unaona hata iko kibomba hakijapanda juu. Kawaida sindano inayovuta dawa lazima bomba inyenyuke. Lakini pia ukiangalia ameanzia kuchomea, yani ameweka vidole alafu hiyo sindano imepita katikati ya mikono yake, sio kwenye mwili wa Mama Samia. Na ndio maana hata umeona Mama Samia hakuwa na feelings yoyote kuhisi.
amedanganya kwamba hajapigwa shindano, na huyu mtu hapa kuna mkono imeficha. Mimi nitakuonyesha video hapa ambayo inaonyesha rais huyu ambapo anasema kwamba hajapigwa shindano. Ukiangalia hapa rais anavua nguo, anatoa hii nani hapa, ametoa suti ambayo alikuwa amevaa na shindano inaonekana kama inaingia kwenye mkono wake. Sasa nashangaa kusikia mtu anaongea kwamba rais amecheat au anasema rais hajapigwa shindano na ni shindano ya amedanganya watu. Sasa tuongee kitu kimoja, mashabiki wa Masifa Entertainment ambao mnatusikiliza kupitia hapa Masifa Entertainment, tuulize sasa, kama rais wa Tanzania amecheat au hajapigwa shindano na watu wanasema shindano hizi ni za nataka kumaliza watu, atakuwa rais wa watu gani kama wakikubali watu wake wapige shindano na wote wakifariki, yeye atabaki mwenyewe Tanzania nzima? Sasa hiyo hai make sense. Mi sidhani, na mimi siko hapa kukuambia wewe ambao unanisikiliza upigwe shindano. Kwa mimi ambaye tayari nimeshapigwa shindano, kama ni kufa, mimi niliwaambia watu kwamba acha tuende kupigwa shindano, acha mimi niende kupigwa shindano, kama nikifariki mtajua kama hizi shindano kweli sio za halali. Lakini mimi nina imani sana na shindano. Kwa sisi ambao tumeshapigwa, nasubiri dozi ya pili niweze kumaliza. So tuangalie tena hizi video vizuri, tusikue tuna danganya kwa watu kwamba oh, sijui hajapigwa, amepigwa shindano inaonekana. Na itakuwaje hapa kuna watu wengi kisha ionekane kwamba ana cheat. Ukiangalia wakati anapigwa shindano amepigwa wazi, watu wote wanaona. So si vizuri sana ndugu zangu wa Tanzania kuwa tunaongea mambo ambayo inaweza ikaleta hasara kubwa kwa jamii. Asante sana, mlikuwa nami Papa Masifa. Usikose kusubscribe channel yetu uwe unapata yote ambayo yataendelea kwenye jamii. Masifa Entertainment ni ya kwetu sote.